Zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya, na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe muongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibia, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana sana, na kitu ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote. Nisingeweza kupita kila redio na TV kuwastopisha wasicheze kazi zangu. Ni uongo. Tanzania ni kubwa, redio ni nyingi, TV ni nyingi, na pia nchi za jirani walikuwa wakicheza kazi zangu. Natumia fursa hii ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba sana mnipokelee ombi langu, msicheze kazi zangu kabisa. Naomba mfute, fanyeni kama hakuna kilichotokea, futeni kabisa. Sitaki ziishi ambazo hazina heshima. Naweza kusema niko uchi, sina stara. Leo hii mtoto wangu aache maumivu ya kulia mama yake amempoteza, analia mama yake anadhalilishwa, anawekwa uchi, wakati yeye anapambana na mstiri mama yake. Kule anawekwa uchi, anamstiri mke wake, kule anawekwa uchi. Nawaomba sana ndugu zangu, msiniposti mapicha wala hayo madudedude niliyowahi kuyafanya, kwa sababu naonaga tukifa ndo hayo madude sasa, ndo hata kama yalikuwa hayachezwi ndo yanachezwa. Mimi sitaki, mimi sitaki ndugu zangu, mimi si ndio nilofanya, mimi sitaki yazimwe kuanzia sasa, niko hai mpaka nikifa. Umesikia nimekufa, umehuzunishwa na msiba wangu, huzunika, lia, njoo unizike. Na kama ni mwanamke usije uchi, njoo na stara. Nawaomba sana kwenye hili sana.